BetWinWins wametoa gari hivi karibuni, wamempa mshindi gari ambao anahusika, alikuwa kwenye betting, walikuwa na shindano ambao tumelitangaza hapa The Voice, na pia mshindi amepatikana, amepewa gari wiki iliyopita. Kwa hivyo BetWinWins ni watu wa kutoa zawadi, na katika kutoa zawadi tunaendelea sasa na kuandaa beach football ambayo itakuwa tarehe 15 in 2 weeks time, siku 12, siku 11 zimebaki, ambapo pia kutakuwa na zawadi. Ni fun, it's an event full of fun, lakini pia itakuwa na zawadi kwa mshindi wa kwanza, wa pili na watatu kama tutakavyoambiwa na Mr. Michael hapa. So kwangu mimi ni kusema kwamba kutakuwa na siku ya furaha, tunaiita ni play hard and party harder, kwa sababu kutakuwa na burudani ya kila aina. So mimi nisiongee sana, kwanza nimintroduce Mr. Yizik, CEO wa BetWinWins. Kwanza aeleze kidogo a little bit about BetWinWins, the company and their nature, what they are doing in Tanzania, when they were conceived here in Tanzania, na ataongea kwa lugha ya English, ila kama kutahitaji translation tutakuwa na uwezo wa kufanya hicho kitu. Karibu Mr. Yizik.
When we give the car, and I will see you soon when we are going to deliver the car to our big winners. And now we meet again to open the formally the Premier League and our partnership with The Voice. And we want to do something cool, something nice, like beach soccer. Now, I want to speak about win-win in the philosophy. In Tanzania, particularly in worldwide, there is plenty of betting companies, a lot, even in Tanzania. And you know, betting is betting, aviator is aviator, roulette is roulette, and football is football. So, what is the X factor? What win-win brings to Tanzania? This is what we are bringing. This is our X factor. We see our clients and the Tanzanian in general part of us, and we part of the community. So, as I promised when we launched the company, that we are going to bring it mean more, it mean that another events that we are doing in other premises, another collaboration that we're doing with The Voice, and what still we are planning for the future. Many of our clients saw us now during the World Cup, giving jersey, giving drinks, giving food to the clients. Let them celebrate with us. So, what I'm promising, beside the best odds, the most innovative games, we are going to do many, many, many events for the community. You are going to see us all around the season, and we are going to do a big things very soon in the festive season. In the Christmas time, you will see win-win everywhere, giving back to the community. So guys, if you decided to bet and if you like sports, win-win is the best choice. Thank you guys.
Thank you. Hapa ni nyingi duniani, Tanzania, popote. Lakini kwa nini BetWinWins ina exception ama ina X factor ama ina what is their unique selling proposition? Ni nini kinawatofautisha? Na ni hii relationship ambao wanaleta na kwa watu, kwa Watanzania, kwa kutoa zawadi kama ni ulivyosikia zawadi ya gari 0 kilomita yenye value ya 70 77 million. So wanaleta betting company, kuna odds, kuna vitu, lakini kikubwa zaidi relationship na watu. Hawataki kwamba wewe unaingia kwenye app una bet na mambo mengine yameendelea. Hapana, wanarudisha mkono kwa Watanzania. Ina maana walianza na kutoa gari, sasa hivi tunawaletea beach football ambayo it's a community oriented event. Kutakuwa na zawadi, kutakuwa na fun nyingi. Kwa kifupi ndiye alielezea na alivyo promise walivyozindua kampuni kwamba itakuwa kampuni ya kushirikiana na Watanzania, ndicho hiki sasa ambacho mnakiona wanafanya.
Na Betwinwin pamoja na The Voice TZ ambao wameandaa tournament hii kwa ajili ya kuitangaza Betwin.
Ni BetWinWins.
Sawa. Kwa jina anaitwa Mr. Michael Masota ambaye ndio nasimamia mashindano haya upande wa football. The Voice TZ wakishirikiana na BetWinWins katika mashindano haya ambayo yanashirikisha timu nane ambazo nne zitakuwa za EPL na nne zitakuwa za UEFA Champions League. Katika mashindano haya tutacheza mfumo wa makundi, tutakuwa na makundi mawili ambayo kila kundi litatoa washindi wawili. Baada ya hapo watacheza nusu fainali na baada ya nusu fainali wataenda kucheza fainali, na mashindano yetu yatakuwa ya ufukweni ambayo kwa kila timu itatoa wachezaji sita sita, na pia tutakuwa na wachezaji wa akiba wanne, na pia bingwa katika mashindano haya atapatiwa kesh pamoja na kombe la ushindi. Pia katika upande wa football, BetWinWins wameshirikiana na chama cha soka Tanzania TFF, ambapo ndio watakuwa waamuzi katika mashindano haya. Asanteni sana.
Ni sehemu ya maandalizi ya tournament yetu ya beach soccer ambayo imedhaminiwa na BetWinWins, lakini ikiwa chini ya maandalizi ya The Voice TZ. Kama walivyotangulia wenzangu kusema, mashindano ya mpira wa miguu ndo mashindano ambayo yanawaleta watu wengi pamoja, na kwa kuzingatia hilo tumeamua kuandaa hii beach soccer tournament ambayo itafanyika maeneo ya Coco Beach, uwanja wa TFF, ama kwa urahisi ili watu waweze rahisi kufika, na tunaweza tukapaita Coco Bravo, Coco Bravo ama viwanja vya TFF vya beach soccer. Tuwakaribishe na msiogope kuja kwa sababu tumejipanga na tumeandaa vitu vingi sana kwa ajili yenu, kwa ajili ya wapenzi wa burudani, kwa sababu kama tunavyosema play harder but harder, sivyo? Kutakuwa kuna activations mbalimbali pale uwanjani, vile vile kutakuwa kuna swala zima la ulinzi kwa watumizi wa magari, vyombo vya usafiri binafsi wasisite kuja na vyombo vyao vya usafiri. Kutakuwa kuna uangalizi wa kutosha, kutakuwa kuna facility zote za kijamii kwa ajili ya kufanikisha hili jambo liende kwa ukubwa kama bango lenyewe linavyojieleza. Asanteni sana.
Light za uhakika kabisa, yani itakuwa ni kitu ambacho cha tofauti kama wenzetu wanavyofanya, yani tofauti kabisa for the first time. So tunawakaribisha sana katika siku hiyo, mje tufurahie kwa pamoja, to enjoy. Like we said, we go with the theme, play harder, we party harder. Yeah, thanks.
Asante sana bwana. Nimeona sendo za
Hapa tukishirikiana na BetWinWins. Of course hii event itakuwa ni ya tofauti kabisa na tunaipeleka nje kwa mara ya kwanza, so tunasema kwamba kutakuwa kuna expectation nyingi sana kwenye upande wa entertainment. Karibuni waandishi wa habari.
Habari za saizi waandishi wa habari, anaitwa Kadege Semvua, ni operation manager wa BetWinWins. Sisi kama BetWinWins tunapenda kuwakaribisha Watanzania wote waweze kujiunga nasi, na vile vile sisi napenda kuahidi kwamba sisi ni tuko tofauti, yani tumekuja tumejipanga. Sawa, kwanza tunapatikana kwenye website na pia vile vile tuna apps ambayo iko live sasa hivi. Ukienda kwenye website yetu unaipata, ambayo website yetu ni www.betwinwins.co.tz. Na vile vile kujisajili kwetu ni tunahitaji mambo mawili tu, tunahitaji namba yako ya simu na password yako, basi vitu vingine vyote tunawaachia wao. Kwa hiyo kujisajili ni rahisi, pia kubashiri ni rahisi, kila kitu kiko open kabisa. Kwenye website yetu ukiingia, tuna michezo miwili, tuna upande wa kasino, tuna game za kasino na maprovider wa kutosha unaowajua wewe. Hakuna game ya kasino ambayo ipo duniani utaikosa kwenye BetWinWins. Na upande wa sports tuna big odds, tuna kila kitu, yani huwezi kukompea na kampuni yoyote ya betting. Ukija upande wa odds, hapo ndo nyumbani kwao, hapa ndo umefika, tunakuambia karibu nyumbani, karibu BetWinWins. Na vile vile kubwa kuliko tulikuwa na tournament ya gari ambapo tumempata mshindi wetu, tuta hand over gari siku ya tarehe 6. Tunawaita wote kwa ujumla muweze kuja kushuhudia kilichofanyika. Gari ni 0 kilomita, Na yenye thamani ya shilingi milioni 77 za Kitanzania. Haijawahi kutokea. Achana na hao wengine wanatoa VST, sijui hii ni 0 kilomita Nissan Magnite. Kwa hiyo tuna mambo mengi yanakuja, mengi makubwa makubwa. Tunaomba ushirikiano wenu tukishirikiana na The Voice. Kuna beach soccer hii ambayo inaanza hivi karibuni tarehe 13, tarehe 15, Tarehe 15 tuna launch, tunakutana wote Coco Beach, tunakiwasha, tunakipiga, kuna vibe zote.
15.
Asanteni sana. Ligi zinaanza hivi karibuni kuanzia tarehe 28 huko. Naona ligi zinafunguka, ligi zote, ligi ya Uingereza, Spain, La Liga, kuna German Bundesliga, kuna French Ligue 1. Tutakuwepo kote, tutakuwa na activation mbalimbali, tunawakaribisha wote muweze kujiunga nasi na muweze kupata ushindi, kwa sababu BetWinWins, unapozungumzia BetWinWins unazungumzia ushindi mkubwa. Bwana, hatujawahi kupoteza na hakuna mtu anayecheza na BetWinWins akajutia, kwa sababu ni kampuni ambayo ina customer care nzuri. Utatupata online muda wote, issue yote utakayokutana nayo ya technical support unasaidiwa muda huo huo. Kwa hiyo hapa ni nyumbani, karibuni sana.
Mpira wa kwanza unaanza saa 4 kamili. Mechi ya kwanza saa 4 kamili. Tunakutana saa 2, kuanzia saa 2 kuna burudani. Tunafunga stage, kuna DJs, lineup, kuna MCs, kwa hiyo kila kitu kitakuwa pale. Ni nyinyi tu mfike, mjienjoy. We are working hard, we are also playing harder. Sawa? Karibuni sana. Nafikiri tunaweza karibisha maswali. BS wetu zaidi ya 30 au BS brand ambassadors ndio watakuwa wanahamasisha watu, wana train watu jinsi ya kuregister, kudownload app na kubet. Kwa hivyo itakuwa ni full information. Tutakuwa na information desk ambayo itaelezea kila mtu ambaye hawezi akafikiwa, anaweza akatembea pale akaelezewa kitakachokuwa kinaendelea, na kikubwa zaidi hawa BAs watakuwepo kwa ukaribu sana, maana ni wengi 30, na tunataka watu wa register, wa download na wa bet kwa wingi. Unajua wa The Voice. Sawa? Tutakuwa na DJ Ray, tutakuwa na DJ Roger Kiss. Beach football ni launch ya Premier League season. Sababu ni weekend ya Community Shield, ngao ya jamii, kwa sababu ngao ya jamii ni siku hiyo hiyo ama ni siku ya pili eh? Tarehe 16. And then baada ya hapo tarehe 22 Premier League inaanza. So The Voice pamoja na BetWinWins tumeshirikiana kwa msimu wote kuscreen kwenye hizo screen zote hizo mechi zote ambazo zitaonyeshwa za Premier League, kushirikiana na BetWinWins. Na pia ameelezea partnership ambayo tunaenda kuingia na BetWinWins kubwa kabisa, kwamba mteja wetu akija hapa muda wowote akikaa anapata iPad. Games zote ambao wataziload kwenye screen zetu unaweza ukazicheza kwa kushinda pia. Uko hapa passively, you are having a drink, but at the same time unaweza kubet chochote utakuwa unakiona kwenye screen. Yaani ni advanced technology mpaka kuna zile casino wanaweka kwenye hizo screen zetu, na kuna mtu AI ambao anaelekeza ama anaongoza hiyo betting kwa lugha ya Kiswahili za kuwepo zote. Hiyo tumetangaza, amesema ni surprise, alikuwa hataki kuitangaza lakini ameisema na mimi narudia maneno yake. So hiyo partnership tunaenda kuingia na BetWinWins ambao utarun msimu wote wa Premiership season ya 2026 2027.
Ambayo inakupeleka direct kwenye, inatumika kwenye Android, na vile vile tuna website ambayo mtu yeyote anaweza akaitumia. Yeah.
Tanzania, ushindi unaendelea.
Thank you guys.
Thank you guys. Asante sana.
So first of all, from our side, okay, we are not expecting anything. Come, enjoy, have fun. And of course, I hope all of you will be our clients, but this is not our goal. Our goal to start the Premier League with fun, with joy, with sports. We do believe in sports. We think sports is very important, and we want to educate people to enjoy sports. For the future, as I said, we are planning something very big for the festive season, for Christmas, and on and on and on. In between, I can promise to our client, our mature client for us and for The Voice, that we are going to do some nice screening here for big games, for Manchester derbies and stuff like this. We are going to do big events, and everyone is, of course, welcome.
For day to day, we have a representative here every day that every client that come in, enjoying, come to see the game and decide to be part of our client, he might get a free drinks, a free food, a free jersey, depends how much he's going to deposit and how he's going to play. Now I'm going to tell you a big, big secret that I didn't want to say, but I'm going to say. We are going for a very big project with The Voice, something that no one ever saw in Tanzania. And me as the one that is 15 years in Africa, I didn't see it in Africa. It might be existing, I didn't see it. Every client that will come here, he will get an iPad and he can enjoy our games that he's going to see in big screen, and he can get his private screen, he can play and enjoy while he's drinking, while he's eating, while he's enjoying his game. This is something amazing. Like we are going to give all our games here in The Voice with private screens. So this is something that we are going to launch soon, and it's going to be amazing, fascinating.